Ndugu mwandishi, kama unavyojua wadada wa zamani, sio wa leo, wa zamani, ilikuwa ni ngumu sana kukuitikia haraka. Nikaondoka Mbeya, nikarudi Dar es Salaam. Tulipoachana tu na yeye siku ya pili nikarudi Dar es Salaam. Lakini ndani ya wiki 2 nikakutana na barua yake inayoniambia nimekubali. Kama nina neno la kumwambia huyu msichana Eliza ni kwamba tu msichana wangu Eliza nakupenda. Asante sana.
Wengi leo wanakosea, wanafikiri labda ndoa ni kuingia tu pale ndani basi. Lakini ndoa ni uwanja mpana kama nilivyoanza mwanzo. Inahitaji kumwomba Mungu sana na kutulia mbele za Mungu. Anaumba mwanaume hewani. Anasema mimi nataka mwanaume mwenye shepu fulani. Kumbe zile shepu ni za muda. Yale magari ni ya muda. Wengine wanasubutu hata kukodi gari tu kwa rafiki kwa sababu tu amemtaka mwanamke na mwanamke asema mimi nataka mwanaume mwenye gari, anamkodia gari. Anakuja na gari hapo, alafu anamwambia hii gari ya kwangu. Kumbe gari ni ya mchongo. Kwa kweli namwambia mume wangu nakushukuru kwa kunichagua mimi na ninakupenda sana. Sijisikii kujuta kwa lolote. Nakupenda mume wangu Elisha. Mwa.
Asante sana mke wangu.
Uhali gani mtazamaji wa Kaja TV? Hii ni sherehe ya kuadhimisha miaka 25 ya ndoa ya mchungaji Elisha na mke wake Elizabeth ambayo imefanyika leo Agasti 25, 2024 katika kanisa la TAG lililopo eneo la Kibanda cha Mkaa, Mbezi, jijini Dar es Salaam. Ibada hii imehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwepo viongozi wa serikali ya mtaa, ambapo kwa pamoja wameungana na mchungaji Elisha na mke wake kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kuishi miaka hiyo 25 ya ndoa wakiwa ni mume na mke. Kaja TV ilifanikiwa kufika katika ibada hiyo, na hapa kwa ufupi inakuletea mahojiano ambayo tulifanya kati ya mchungaji Elisha na mkewe Elizabeth, ambapo katika mahojiano hayo wamezungumza mengi ikiwa ni pamoja na siri ambayo imesababisha wao waishi katika ndoa hiyo kwa muda huo wa miaka 25 bila kugombana. Tafadhali sana endelea kufuatilia Kaja TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayojiri kutoka katika kila kona ya Tanzania, matukio ya kijamii, kiuchumi, kisiasa pamoja na burudani. Mimi naitwa Azizi Mlango. Tafadhali sana endelea kuwa pamoja nasi.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Ndoa, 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 ndoa sio mboga, uonje na kuacha. Ndoa, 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 ndoa si kiatu, uvae na kuvua. Ndoa, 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 ndoa ni agano, ndoa mapatano, wawili kuambatana, ndoa sio Katika ndoa yenu, katika nyumba yenu, mtokapo muingiapo, katika biashara zenu, na katika huduma,
Ongeza makofi na vigelegele.
baraka za watoto, maisha yenu yote.
Wow. Bwana abariki baba yao na mama yao. Wow. Namna hiyo. Cheza, wacha we. Leo ni siku yao bwana, wacha wacheze, wacha waringe. Namna hiyo, wa makofi jamani, makofi na vigelegele. Asante sana.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana sana siku ya leo Jumapili tarehe 25 ya mwezi wa Agasti mwaka 2024, ambapo ni siku rasmi tunaadhimisha miaka 25 ya ndoa na mke wangu Elizabeth Majembe. Kwa majina yangu naitwa Elisha Moses Majembe, na tunamshukuru Mungu kama nilivyokwisha kusema, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu na tunafanya tukio zuri, tumeandaa tukio zuri la kumshukuru Mungu, ibada ya shukrani kwa Mungu kwa vile alivyotutunza. Miaka 25 tumeishi kwa amani, tumeishi kwa utulivu. Miaka 25 tunapoazimisha leo, hakuna siku, sikumbuki siku yoyote ambayo tumewahi hata kupigana au kuinua hata mkono wangu kofi tu kwa mke wangu. Miaka 25 tumeishi. Sisi sio malaika. Kuna wakati ambapo kweli tunaweza tukapishana kwa kauli, lakini hatujakuwa na migogoro. Miaka 25 ya ndoa hatujawahi kupelekana kwa mshenga, hatujawahi kupelekana kwa mzee wa kanisa, kwa mchungaji, kwa wazazi, kokote. Hakuna mtu anayeweza kujua sisi tumeshindana wakati fulani tukapelekana mahali. Miaka 25. Hivyo siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu, siku ya kumshukuru Mungu, siku ya kumrudishia Mungu tukufu na heshima. Siri ya kukaa miaka 25 watu hawawezi kupigana, hawawezi kugombana ni kumtanguliza Mungu mbele. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Kila mtu ana mapungufu na madhaifu yake. Lakini madhaifu na mapungufu tunaweza kuvumiliana pale ambapo Mungu yupo na pale ambapo tumempa Mungu nafasi. Tangu mwanzo wa uchumba wetu, wakati wa ndoa, sisi tumempa Mungu nafasi aitawale ndoa, na hiki ndicho ambacho tunaweza tukasema ni neema. Ni Mungu ametusaidia, ni Mungu ametutunza na ndiye amekuwa pamoja na sisi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ameibariki ndoa yetu kama alivyomwambia, kama alivyosema kwenye mwanzo anapomuumba mtu akawabariki mume na mke, kawaambia zaeni, kuzaa ni baraka. Tunamshukuru Mungu kwa baraka hii, ametupa zawadi ya watoto watano. Tuna watoto watatu wa kike na wawili wa kiume. Shida mara nyingi inakuwa ni msingi. Msingi watu waliuwekaje wanapoanza maisha yao ya ndoa. Kuna watu wengi leo wanaanza maisha ya ndoa huku wakiwa tayari walishaanza kukaribiana kindoa kabla ya baraka ya madhabahuni. Hili nalo linachangia sana. Watu wanaingia kwenye ndoa hawaaminiani, vurugu zinakuwa ni nyingi. Lakini wengine wanaweza asipitie hayo, ila tu uvumilivu na hawampi Mungu kipaumbele. Kama nilivyosema pale mwanzo, sisi wenyewe tunaweza kuwa na mapungufu yetu, lakini nani anaweza kutusaidia tukaendelea tukadumu? Ni Mungu. Tunapompa Mungu nafasi ya kwanza linakuwa ni zuri. Lakini jambo la tatu ndani ya hilo hilo la watu kutokumtumaini Mungu ni watu unapopata matatizo na kwenda kueleza, unaeleza huku na huku, na waeleza watu wengine. Sio watu wote watakuwa na nia nzuri na ndoa yako. Kuna wakati wengine watatamani ndoa yako ivunjike. Kwa Mnapokuwa na mambo yenu ya ndani ambayo hamwezi wenyewe kuyamaliza, mnakuwa sababu nyinyi wenyewe ya kusaidia uvunjifu wa ndoa. Hilo ndio ninaweza nikalisema mimi. Mimi huwa ninakaa na vijana mara nyingi na kuwaasa, na wakati mwingine nimesema na vijana kwa maneno magumu ambayo kizazi cha leo yanaonekana ni magumu, lakini ndio ukweli. Vijana wengi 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 wa leo wanafanya mambo yao bila kumshirikisha Mungu. Mimi nikiuliza swali ambalo ninapenda hata wengine waige mfano wangu. Mimi kabla ya mke wangu huyu Eliza kumchumbia, nilishawahi kuchumbia. Nilishachumbia msichana ambaye nilimpenda, nilimuona mzuri, nikampenda sana tu, nikatoa na mahari. Lakini kwa sababu nilikuwa ninampenda Mungu na mambo yangu mengi nilikuwa namtanguliza Mungu. Uchumba kweli umeenda, nimetoa mpaka na mahari. Baadaye Mungu akaniambia, huyu sio mchumba wako. Huyu sio mke wako. Kwa kweli, na kwa sababu mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, japo sikuwa mchungaji, lakini kule kwamba umeokoka manake wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi nikaa najiheshimu hivyo, ni kijana mdogo, nikasema mimi mtumishi wa Mungu, kwa nini niende nikachumbie mtu ambaye sio mke wangu? Kumbe nikamwambia Mungu, mimi siwezi kuvunja huu uchumba, naomba uvunje wewe. Na kwa kweli nilikaa kumsubiri Mungu. Nikanyamaza, sikumwambia mchumba wangu, sikumwambia baba, sikumwambia mshenga, nikabaki nalo mwenyewe, kwa sababu mtu uliyeokoka hutakiwi umuumize mtu mwingine kwenye mambo ya uchumba. Leo watu anachumbia, leo naacha, hujali maslahi ya yule uliyemchumbia, unamuumiza. Ili ni tatizo kubwa. Lakini mimi nikamwambia Mungu, sitavunja mimi, naomba sasa ulivunje wewe. Nikaungama, nikatubu kwa Mungu. Alafu nikaondoka. Wakati ule nilikuwa ninaishi Mbeya, nikaondoka Mbeya, nikaja Dar es Salaam. Na siku zilivyokuwa zinaendelea, mshenga wangu ananiuliza, hata wazazi wangu wakaniuliza, na baba, we vipi, mbona hatuoni tena ukichangamkia na ulitaka kuoa, ulitaka kufanya hivi? Nikamwambia bado, subiri kwanza. Sikutaka niseme chochote. Na mchumba wangu akihitaji msaada wowote, nilikuwa naweza kumsaidia kwa sababu siwezi kumuumiza. Sikutaka kumuumiza. Alafu baada ya muda fulani, kama miezi kadhaa ilipita, niko Dar es Salaam, siku moja Mungu akaniambia, nimevunja uchumba wako. Kesho yake nikapiga simu kwa baba Mbeya kumwambia baba, ule uchumba ulikuwa mpango wa Mungu na nilikuwa nasubiri Mungu avunje. Sasa Mungu ameniambia amevunja. Kwa hiyo uchumba umevunjika huo, ndio maana mnaniona nilikuwa kimya. Alafu haikupita wiki, baba akanipigia na yeye simu tena, ananiambia, bwana, wamekuja kule kwa wakwe zako, wanasema twende tukachukue mali yetu, mchumba wako ameolewa kienyeji. Basi mimi nikashukuru kwamba sio mimi niliyevunja. Na kweli yule binti naye alinipenda sana, ila nafikiri naye alishindwa uvumilivu, lakini pia kwa sababu alikuwa mpango wa Mungu akaondoka. Na hapo baada ya hapo nikarudi tena kwa Mungu, nikamwambia Mungu, mimi sitaanzisha uchumba mwingine bila wewe. Kwa sababu tukisoma kwenye maandiko matakatifu, Adamu hakutaka mke, ni wewe ndio ulimfanya kumletea mke Adamu kabla hata hajaomba. Kwa hiyo mimi ninakutegemea wewe na wala sitahangaika. Asante, umevunja, sitahangaika tena. Unajua kilichotokea ndugu mwandishi? Ilifika wakati fulani nikasukumwa kwenda nyumbani mwisho wa mwaka, ulikuwa mwaka wa 1998 mwezi wa 12, nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikakutanishwa na huyu msichana Elizabeth ambaye kabla ya hapo hatukuwahi kuonana. Yaani kabla ya siku ambayo namchumbia huyu dada nilikuwa hatukuwahi kuonana, hatukuwahi kufahamiana. Kwa hiyo siku ambayo tunaonana ndio siku ambayo namchumbia. Mungu alitengeneza tu njia ya ajabu kwamba ninaenda mahali fulani, naambiwa uende ukakutane na mdada fulani, tukakutane kwa shangazi yangu, kuna mgeni, tukakutana na hapo hapo ndio Mungu anasema ndiye yeye. Na yeye nikazungumza naye tena, ajabu kweli ambayo wengine wanaweza wasifanye leo. Yeye alikuwa amechumbiwa na watu wengi, na tena watu wenye uwezo na nguvu ya fedha kuliko mimi. Watu sita kabla yangu. Kwa ushuhuda wake alikuwa na watu sita waliomjia, lakini kila anayemjia yeye anamkataa. Alafu mimi nilipomjia namwambia nataka nikuchumbie, nikamwambia sina hata kitanda, sina hata viti na makochi, lakini nataka kuoa.
Kwa hiyo ndio namna ambayo nimekutana na huyu msichana. Msichana huyu Elizabeth, nashukuru Mungu kwa kunipa yeye. Kwa kweli kama nilivyosema, mimi sikupenda kuwa na maneno mengi na sikupenda niwe na maneno ya kumvutia kwamba na kitu chochote cha kumfaa. Nikamwambia tumekutana leo kwa mara ya kwanza. Mimi nilipoambiwa nije huku kwa ndugu yangu, alikuwa ni shangazi yangu anaitwa Agnes, yuko pale Forest Mbeya. Tumekutana pale, nikamwambia sasa mimi wanajua hawa wanataka kuoa. Sasa waliponikutanisha na wewe, mimi dada nataka nikuoe. Nataka tuoane. Akaniambia nimekusikia. Nikamwambia unasemaje? Nipe jibu. Akaambia siwezi nikakupa jibu hapa. Nikamwambia kwani si umekuwa unaomba Mungu? Unajua kama unaomba Mungu, hata hapa tunapoongea moyoni kunaweza kukaa na sauti inasema huyu ndiye. Akaniambia nipe muda. Ndugu mwandishi, kama unavyojua wadada wa zamani sio wa leo, wa zamani ilikuwa ni ngumu sana kukuitikia haraka. Nikaondoka Mbeya, nikarudi Dar es Salaam. Tulipoachana tu na yeye siku ya pili nikarudi Dar es Salaam. Lakini ndani ya wiki mbili nikakutana na barua yake inayoniambia nimekubali. Kama nina neno la kumwambia huyu msichana Eliza ni kwamba tu msichana wangu Eliza nakupenda. Asante sana. Sina neno zaidi ya hilo la kusema ninampenda huyu msichana.
Kwa kweli najisikia furaha sana na kumshukuru Mungu moyoni mwangu, kwa sababu sio jambo jepesi kufika hatua kama ya leo. Miaka 25 sio haba, kwa kiasi chake tunamshukuru Mungu kwa sababu ni hatua. Ndoa ina mapana mengi, ndoa ni uwanja mpana ambao ukicheza vizuri uko salama, ukikosea umeharibikiwa. Lakini namshukuru Mungu kwamba tumecheza kwenye namba nzuri. Mimi kabla sijampata huyu mme wangu mpenzi ambaye ninampenda sana Elisha, kabla ya hapo nilikuwa nikimuomba Mungu sana, wakati ukifika wa kuolewa, Mungu anipe mwanaume sahihi ambaye ni mtumishi wake, ambaye tutatumika pamoja na mimi katika huduma, ambaye tutaambatana pamoja. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu. Sikuomba mwenye magari, nikasema haya mengine Mungu ndiye anayetoa. Unaweza ukaomba mwenye magari, kumbe magari sio ya kwako. Lakini mkiwa pamoja Mungu akawabariki huko, ni baraka kubwa sana. Ijapokuwa kupata mume mwenye magari sio vibaya, lakini mimi nilimwambia Mungu naomba mwanaume anayetoka kwako. Nilikuwa nikimuomba Mungu sana. Na hata siku ambapo tumekutana aliposema kwamba mimi nataka nikuoe, moyoni mwangu nilisikia tu amani, kwa sababu huko nyuma walipita wanaume wengi ambao walikuwa wakinitaka, wengine ni maprofesa, wengine walimu, walitokea watu wengi tu wenye uwezo, lakini sikuona amani moyoni mwangu, kwa sababu nilikuwa naendelea kumuomba Mungu na kwamba Mungu anipe mwanaume aliye sahihi anayetoka kwake. Hata alipokuja moyoni mwangu anapoongea tu nikasikia amani moyoni, pamoja na kwamba aliniambia mimi sina kitanda wala sina nyumba, kwa hiyo tunapokuja kwangu usije kwamba kwa sababu labda nina kitu, sina kitu. Nikamwambia mimi sijataka vitu, ila Mungu najua wewe ndiye amenipa vitu, tunapewa hapa hapa duniani. Kwa hiyo Mungu mimi nashukuru kwamba amenipa wewe. Basi ikawa hivyo, tukaanza hiyo safari ya uchumba, kwamba baadaye sikumjibu pale, nikaja kumjibu baadaye kwamba nimemkubali, japo moyoni tayari Mungu alikuwa nimeshasikia sauti ya Mungu kwamba huyu ndiye. Ninachowaambia mabinti ni kwamba watulie mbele za Bwana, wamtumikie Mungu, wakifanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa ujasiri wote, wakimtumikia Mungu, alafu wawe wanamuomba Mungu kwamba Mungu nipe mume ambaye tutaishi pamoja katika ndoa, tukikufurahia Mungu, tukikutukuza Mungu. Wasiwe na papara ya maisha, wasiwe wanakimbilia upesi ndoa. Ndoa ipo kama ipo, ipo tu, na mume kama yupo, yupo tu. Maana kila mtu Mungu aliyemuumba duniani naamini yupo mume wake, yupo mke wake. Kwa hiyo nawaambia mabinti watulie kwa Bwana, Wanapotulia kwa Bwana na kumtumikia Mungu, kila mmoja ana mume wake, na kwa wakati anakuja mume Mungu ambaye amempangia kwamba huyu ndiye atakayekuwa mume wako. Kwa hiyo nawashauri mabinti wengi ambao wapo sasa kwamba watulie kwa Bwana, na pia wao wanamuomba Mungu wasiangalie sura ya nje. Wengi leo wanakosea, wanafikiri labda ndoa ni kuingia tu pale ndani basi, lakini ndoa ni uwanja mpana kama nilivyoanza mwanzo. Inahitaji kumwomba Mungu sana na kutulia mbele za Mungu na kutafakari kwamba Mungu ni jinsi gani alivyotuumba, na pia kwamba kila mtu anayezaliwa duniani Mungu ana mume wake, na kila mwanamke kwamba Mungu amempa, yupo mume wake aliyemuumbia, na kila mwanaume yupo mke wake aliyemuumbia. Kwa hiyo akitulia mbele za Bwana, Mungu anayo mengi atakayoyafanya katika ndoa, na ndoa hizo zinadumu kuliko zile za kupapalika. Mtu anamuona leo anasema mimi nataka mwenye gari, wewe huna hata gari. Mimi nataka mwenye kazi, wewe huna hata kazi. Mimi nataka mtu aliyesoma, wewe mwenyewe hujasoma. Ni kutulia mbele za Bwana kwamba Mungu, naomba mume wangu ambaye ni sahihi kutoka kwako, au amesoma au ana gari au hana gari. Mungu ndiye anayejua ni mume wa jinsi gani atakaye kupatia. Lakini tukiumba mwanaume hewani, hapo mabinti wengi ndipo wanapofeli. Anaumba mwanaume hewani, anasema mimi nataka mwanaume mwenye shepu fulani, kumbe zile shepu ni za muda, yale magari ni ya muda. Wengine wanasubutu hata kukodi gari tu kwa rafiki, kwa sababu tu amemtaka mwanamke, na mwanamke asema mimi nataka mwanaume mwenye gari, anamkodia gari, anakuja na gari hapo, alafu anamwambia hii gari ya kwangu, kumbe gari ni ya mchongo. Lakini wakitulia kwa Bwana, Mungu anafanya makuu na wala hakosei. Kwa kweli namwambia mume wangu, nakushukuru kwa kunichagua mimi na ninakupenda sana, sijisikii kujuta kwa lolote, na Mungu aendelee kukupa maisha marefu, tuishi tuongeze miaka zaidi ya hapa tulipo tena zaidi na zaidi, na Mungu awe upande wetu. Nakupenda mume wangu Elisha. Mwa.
Asante sana mke wangu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.